Ndulane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia documents zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani. Uzuri kuwa mbunge ni lazima ujue kusoma na kuandika. Lakini ni miongoni mwa mbunge tuliyemfukuza kwa kuwa na vyeti hewa. Yuko mmoja ana vyeti hewa, tulimfukuza kwenye vyeti hewa 20. Akafambo fambo, akaenda mahali akafanya nini? Lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Msiwe na huruma sana kwa watendaji ambao watakuwa wanakula rushwa, wanaokwamisha shughuli zenu. Tunataka watu wakaone matokeo.